Mbele yangu hapa nipo na Dosa, shabiki na kiraki wa Young Africans. Dosa, habari yako?
Aise, safi kwema.
Kwema, mzima wewe?
Alhamdulillah ala kulli hali, tupo salama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo chungu cha tatu Zinakwenda sana, bado 27.
Cha tatu. Vipi inapanda?
Zinapanda. Imani yetu inatulazimisha sana tufunge. Na tunaambiwa tukifunga tutapata afya. Na tumeambiwa tukifunga tutafuta madhambi ambayo tulikuwa tunafanya kabla ya mwezi mtukufu. Kwa hiyo nawasia sana Waislamu wenzangu endelee kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wale wenzangu Kwaresma kesho inafika. Kwaresma kesho Kwa hiyo kwenye mchezo wa dabi, mpaka kwenye mchezo wa dabi sote tutakuwa tuko kwenye somo.
Inafika.
Hakuna uchawi, hakuna mazingaombwe. Dakika 90 zitaongea.
Dosa, kuna watu wanakufananisha na Joshua Mutale ukiangalia uwaraza hapo juu.
Ya, ni kweli, kwa sababu ni mwanaume, kwa sababu ni mchezaji mpira na mimi pia nilicheza mpira, basi nafurahi sana kufananishwa naye. Ndio.
Wewe umecheza mpira?
Nimecheza kwa kiwango kikubwa sana. Unajua nyinyi ndugu zangu wa Bipo na nani wengine lengo. Nyinyi ni wageni kwenye mambo ya mpira.
Dosa kaudimua. Yaani anaongea.
She, mimi nimegonga, mimi sio kama mashabiki wa Simba. Kelele mdomoni lakini miguuni hamna kitu. Sisi wakati tunacheza mpira, mpira ulikuwa ni mchezo wa ridhaa, sio mchezo wa kazi. Na ndio maana leo ukiniuliza mimi namshukuru sana Azam kwa kuifanya mpira wa miguu kuwa ni ajira. Ndani ya miaka 15 iliyopita mpira ulikuwa hauonyeshwi kwenye TV. Tukiwa tunawapongeza TBC na Channel 10 kwa kuonyesha mipira ile, lakini Azam amefanya kazi kubwa sana. Ndio maana leo hii kupitia Azam TV tunamuona Dickson Job. Ndio maana leo hii kupitia Azam TV tunaona wachezaji wengi sana kina Stefano Aziz Ki wanakuja kwenye mchezo. Kwa hiyo mimi kipindi cha miaka hiyo, shebi nimeugonga sana.
Namba ngapi Dosa?
Kiungo wa juu. Mimi kipindi hicho naugonga shehe. Watu niliocheza nao kwa naita mimi Ika Gundo gani. Haki ya Mungu na mtume vile. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani Ika Gundo gani?
Gundo gani si huyu?
Huyu shehe Gundo gani sema kuja muona juzi. Gundo gani wakati anapiga Borussia Dortmund alikuwa ni kiungo mmoja matata sana.
Hapa Gundo gani mbele anasimama.
Alikuwa anauwasha.
Lakini kuna nyakati kuna baadhi ya mashabiki wangu mkoani Tanga kwa wananiita Michael Carrick Master Pass.
Carrick huyu wa Man U?
Shehe.
Jezi namba 16.
Shehe, nyinyi mpira si mmekuja kuona 2010. Mpira hizi Global TV mmekuja kuzungumzia baada ya 2010 mapinduzi ya Azam. Lakini sisi Bontown kitambo tangu miaka mwanzoni ya mwaka 2000 tunasakata kabumu. Tumeanza kucheza sodo, unajua sodo?
Sodo nalijua.
Umecheza?
Cha ndimu.
Umecheza?
Nimeucheza.
Sisi Tanga ilikuwa kabla ya kucheza mpira wa gozi. Kwanza kipimo chako cha kwanza ilikuwa ni kwenye sodo.
Kichafua.
Nishacheza sana hapo na kina Mwaita Gereza, kina Abdi Banda mkoa wa Tanga wote.
Naelewa.
Hatuzungumzi hapa kama borojo.
Kumbe mkongwe kaka.
Sana. Sana. Kina Parasolo wale ambao maarufu Bwana Mshindo. Tumegonga sana.
Sodo.
Wakati mimi naingia sekondari mwaka wa kwanza, shule yetu inamtoa Ali Ufudu.
Fudu master.
Achana nayo mambo. Twendeni tuzungumzieni dabi tu. Lakini huko kwenye mpira wa miguu, nimepasua anga vibaya sana.
Inaenda kuwa ni dabi ya aina gani haswa?
Dabi ya heshima. Dabi ya heshima kubwa sana. Na dabi ya kisasi sana. Na dabi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana. Nchi yoyote linapofikia kwenye swala la dabi, wazungumzaji wake wanaheshima sana. Kwa sababu dabi kuna wakati yule unamtarajia awe asiwe, yule unampa matumaini kwamba atakuwa hatakuwa. Ndio maana mimi ukiniuliza kuhusu swala la dabi, naamini mchezo utakuwa ni mkubwa sana na mchezo utakuwa una hadhi kubwa sana. Lakini nimepata mashaka kidogo. Kwa nini dabi inachezwa saa 1:15 usiku?
Kutokana na mfungo wa Ramadhani.
Kutokana na mfungo, inawezekana bodi ya ligi na TFF wameangalia mfungo wa Ramadhani, lakini hawajaangalia amani na ustawi wa nchi yetu.
Goli itakapigwa saa ngapi?
Mechi hii saa 11.
Watu wanakuwa wamefunga sasa.
She, kwani Yanga na Simba ni mara ya kwanza kukutana kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Sio mara ya kwanza, lakini sasa si za matangazo sasa.
Sawa. Ngoja, sawa. Kwenye huo mwaka ambao tumecheza mwezi wa Ramadhani hapakuwa na haki ya matangazo.
Zilikuwepo.
Au wachezaji walikuwa hawafungi? Au kwenye huo mwaka mechi ilikuwa inachezwa usiku? Unajua kuna wakati nyingine Tukizungumza sana kuna watu wanasema sisi wewe unajifanya unajua. Lakini mimi nilitamani mchezo upigwe saa 11 zaidi kuliko saa 1 usiku. Moja, akili za mashabiki wa Simba zinajulikana. Mbona umeshtuka hapo?
Unataka usemaje hapo?
Dosa
Hapo kwenye akili za hapo kwenye akili za mashabiki wa Simba.
Mbona kama mmeshtuka hapo? Ndiyo, akili za mashabiki wa Simba zinajulikana. Tabia za mashabiki wa Simba zinajulikana. Lakini pia mashabiki wa Simba wameshindwa kusimamia amani ya nchi yetu. Lakini pia mashabiki wa Simba ndio timu ambayo wanashindwa kuhimili au kuhifadhi rasilimali za nchi yetu. Nani anakataa hapa miongoni mwa mashabiki wanaong'oa viti ni mashabiki wa Simba? Nani anakataa? Wewe mwana unakataa?
walipewa adhabu.
Unakataa. Nataka kusema wanavunja wavunji.
Walipewa adhabu.
Na kama usipojibu hili swali mimi siendelee kuongea. Nataka ukiri kwamba mashabiki wa Simba ndio wana tabia kung'oa viti.
Mimi siwezi kukiri.
Wewe Juli,
Wote tu wavunjaji. Sio Simba, sio Yanga.
wewe una media gani inaonyesha kwamba mashabiki wa Yanga wameonekana wakirusha viti?
Sasa hizo sasa vichwa kama ndugu zenu ambao walikuwa wanakataza zisionekane video.
Si juzi tu hii kombe la shirikisho mashabiki wa Simba wameng'oa viti, nyie mkukuwepo? Si juzi tu wakati Simba anatoa nani, anafungwa na Yanga ile nani ya nani Tambwe, nyie mkuwepo? Nani aling'oa viti? Lakini juzi tu mechi ya Simba na Azam, mashabiki wa Simba wameonekana dhahiri shairi wakimpiga shabiki wa Yanga, hamkuona? Sasa tunajiuliza, mechi inaanza saa 1:15, mechi kumalizika saa 4 kasoro, itakuwaje? Mwenyezi Mungu apishe mbali, sema amina.
Kwamba wewe unataka kusema kwamba siku hiyo lazima kiwake.
Kutakuwa
Siku hiyo hatuombei iwe hivyo, lakini kama nilivyosema mwanzo, akili za mashabiki wenzetu zinajulikana. Mashabiki wenzetu hawana ustamilivu, sawa sawa. Lakini sio mashabiki tu wa Simba, nisiwaonee, lakini pia kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wana tabia ambazo haziko sawa kwenye mpira wa miguu. Wakati juzi mechi ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga na nani? MC Alger. Kuna shabiki mmoja alionekana akimpiga shabiki wa Simba. Mechi ilichezwa saa ngapi hiyo?
Saa 1.
Saa 10. Mechi imeisha saa 12 kasoro, lakini shabiki anaenda kumpiga mwenzake. Sasa unajiuliza itakuwaje mechi ikimalizika saa 4 kasoro? Ndio maana nikasema inawezekana bodi ya ligi na TFF wameona mbali na hatuwapangii muda wa kutengua huu mchezo, ni muda sahihi, lakini wanahitajika kufanya kazi ya ziada wakishirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani, kimaanisha jeshi la wananchi, si ndio? Jeshi la polisi lina kazi kubwa siku ya tarehe 8. Sawa? Sio mchezo kwenda kuzuia mashabiki 60,000 pale.
Sasa hapa mbona kama unamuongezea unampa kamanda Mlilo moto hivi vijana wawe wengi uwanjani.
mtaujaza uwanja
Na mimi nimetamani na ninatamani taarifa hii mfikie sana mzee wetu Muliro, kamanda polisi kanda maalum wa Dar es Salaam, mtu ambaye amekuja kufanya mapinduzi sana kwenye jeshi la polisi. Sasa hivi hatusikii panyarodi, sasa hivi hatusikii baadhi ya matukio ya utekaji yamepungua kiasi kikubwa sana. Lazima tumsifie kwenye hili. Lakini tunamuomba sana kamanda jeshi la polisi wa kanda maalum afanye kazi ya ziada kuhakikisha anakwenda kusimamia amani na kulinda amani siku ya tarehe 8.
Kuna watu wanapigika.
Kana wimbo sio unakajua? Baba mmoja mama mmoja lakini hawaelewani. Unakajua? Tarehe 8 hiyo. She, Simba na Yanga ni baba mmoja mama mmoja.
ila hawaelewani.
Lakini kuna bahati mbaya, kuna mtoto kwa tajiri, kuna mtoto kwa maskini. Ndio maana hawaelewani. Na watakuja kuelewana. 85 Yanga akiwa kama baba anakwenda kumtoa Simba ubavuni. Unakubaliana na mimi kwamba watu ni baba mmoja? Eh? Damu hii.
Moja.
Lakini kuna mmoja ameendelea, kuna mmoja kuendelea. Inapelekea leo hii mpaka kizazi hakielewani.
Dosa, kuna ndugu zako upande wa pili wanasema kwamba Elia Mpanzu Au wanasema Israel Patrick Mwenda hawezi akaendana na spidi ambayo anayo Elia Mpanzu, lakini pia beki wenu wa kushoto Boka siku hiyo lazima ataabike kwenye upande ambao Kibu Dennis anacheza.
Inawezekana hawajui historia ya Patrick Israel Mwenda, lakini kwa bahati mbaya, kwa kuwa nabii akubaliki kwao, siwezi nikashangaa. Hakuna beki aliocheza kwa mafanikio makubwa akiwa na Simba Sport Club kama Patrick Israel Mwenda.
Dosa, mbona kama unamvunjia heshima Kapombe?
Simvunjie heshima.
Eh?
She, football ni mchezo wa muda. Wakati huo Patrick Israel Mwenda anacheza Simba, Kapombe yupo hayupo? Kwa nini alikuwa hachezi?
Bwana majeraha. Au?
Wakati huo Patrick Israel Mwenda anakwenda kuipeleka Simba robo finali, naye anakwenda kuchangia bao pale. Nyinyi mliona mkona? Walikuwepo wapi ambao hawasemi? Eh? Leo hii wanabana pua nakwambia Patrick Israel Mwenda ana kazi kubwa kwa Elia Mpanzu. She, sisi hatudharau uwezo wa Elia Mpanzu. Mimi ni muumini na mimi ni shabiki wake sana Elia Mpanzu. Lakini lazima nikiri mechi itakuwa ni ngumu sana.
Kwa siku hiyo hatotembea.
Nimesema mechi itakuwa ni ngumu. Alafu Juli, kwenye mambo ya mpira, sisi tuliocheza mpira tumefundishwa kuna dakika za kushambulia na kuna dakika za kulinda. Hawe hujacheza mpira? Unanipa mashaka Juli.
Wewe mwalimu gani kakufundisha hivi?
Kuna nyakati unatakiwa ushambulie. Eh? Na kuna nyakati unatakiwa ulinde. Mimi wakati niko chini ya Mwalimu Kesi. Mwalimu Kesi unamjua?
Dosa, mbona kama unawapiga watu do?
Wewe.
Eh?
Wakati sare tunakuja kucheza, inakuja kucheza mashindano ya FA.
Sare hii ambayo mwaka juzi imeishia hatua nusu finali FA.
Sare hii. Shebi nilikuwa majeruhi. Nilikuwa majeruhi.
Pale ulikuwepo kwenye kikosi?
Hey. Sasa Juli uamini?
Tupe vipi?
Mimi naingia sekondari Mkwakwani mwaka wa kwanza, mwalimu wangu ananipokea Mr. Kesi. Nakutana na watoto walikuwa wanafundishwa, watoto nani Watanga wale. Kuna kocha wetu mmoja alifariki, Mzee Bonda, mzee nani anaitwa hivyo. Kina Bato, kina Alinyau, kina Faraja, kina Sweka Gunda Kumenya, kina Maulidi Abasi. Kuna dogo mmoja akapita Costa anaitwa Mohamed Twa, kakake Ibrahim Messi huyo. Au juu ya hayo mambo.
Alikuwa mtoto.
Au unaniona hivi? Mimi huwezi ukanifanisha na shabiki wote wa Simba.
Hata Kisugu.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya wanaojua na wasiojua.
Kisugu kwani hajui?
Nimesema kuna tofauti kubwa sana kati ya wanaojua.